Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi ni Brown Kisamalo Casanova Casanova underscore, that is my name. Nipo katika tawi la Simba pa Simba Sports Club, tawi la mpira pesa Magomeni Mikumi. Hili ni tawi la Simba. Sasa baada ya aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Bwana Haji Sunday Manara kutoka na kusaini rasmi ama kuwa msemaji kabisa katika klabu ya timu ya Dar es Salaam Young Africa. Sasa ndio kupiga story na wana ama watu ambao wapo katika tawi la Simba hapa, mpira pesa. Mpira pesa, kama unavyoona hali ndio iko hivi bwana, mashabiki wa Simba bwana, kwaje wazee? Kheri. Kwema?
Kweli ndugu yangu.
Kwema kabisa kabisa, kwema.
Sawa.
Hamna wasiwasi wote.
Wasiwasi hatuna, lakini kidogo tu yule mzeluzelo katuzingua.
Baada ya nini kwa kawazingua?
Anajitangaza yeye anaenda Yanga, anaenda kufanya nini sasa? Atutisha sisi, hata kuchukua mikombe. Yeye nani? Ikiwa engineer akakosa kikombe, atachukua kombe kupitia wapi? Ana nafasi gani yeye kututisha sisi yani?
Sana nafasi yote ya Haji Manara kuwatisha labda mashabiki wa Simba. Kwa Manara hafui chochote yani.
Ana lolote. Simba chama kubwa.
Hamuoni kama ile hamasa hamasa itakuwa imepungua kidogo ya msemaji?
Haiwezi kupungua. Tuna wasemaji wazuri tu sisi. Tuna watendaji kina Babla wazuri tu. Watafanya kazi vizuri. Hatutishi.
Mzee wangu vipi, umestuka kidogo?
Amesuka kidogo. Amesuka.
Haji Manara kwa kuwa Yanga.
Sio kwa Haji Manara. Haji Manara yani hawezi kutisha kitu chochote katika nani, katika kuondoka kwake ni kawaida sana yani. Kwanza yeye sio mchezaji kwamba labda atatuasili kitu fulani. Umeona bwana, Haji Manara ataondoka na atakuja watu wengine. Zaidi ya yule tena.
So akitoka Manara kuna mwingine anakuja zaidi ya yule.
Zaidi ya yule.
Sasa hivi Yanga inakuwa ni miongoni mwa timu ambazo huenda ikawa na hamasa kubwa sana. Tunafahamu Haji Manara of course, zile hamasa hamasa zake. Hamuoni kama kuna kitu labda kama mashabiki wa Simba kindakindaki kwamba kuna kitu kimepungua kwenye klabu yenu?
Hamna kilichopungua kwa sababu kwanza sisi Simba tuko juu zaidi ya Yanga. Simba ni kubwa kuliko Yanga. Kwa hiyo hata kama akienda akatia hamasa vipi, lakini Simba tutazidi kuwa juu tu.
Mzee unaunga mkono kauli yake?
Mimi naunga mkono, kwani kuna msemaji mzuri Ezekiel Kamwaga ni mzuri, msemaji mzuri. Tena anaongea kwa busara, sasa yeye anapayuka payuka tu. Ezekiel Kamwaga anatulia, anaongea unamuelewa. So yeye anaongea kitu hadi anaomba samahani.
Nampongeza sana CEO wa klabu yetu ya Simba. Nampongeza sana Babla, Madam Babla. Na bado azidi kuendelea kuwa hivyo hivyo. Asiogope kumfichua mnafiki yoyote katika klabu yetu ya Simba. Vilabu hivi kuna watu wanaishi mjini kiujanja ujanja sana. Na kuna watu wengi hawajui hivyo. Haji ni mtu mmoja mjanja mjanja. Na sio Haji, mimi nadhani wapo wengi watakuwepo ndani. Kwa sababu yule mtu anafanya kazi sahihi. Nadhani atakuja kugundua wanafiki wengi sana ndani yetu pale Simba. Haji alikuwa mnafiki muda sana mrefu. Na tulikuwa tukiwaambia watu walikuwa hawaamini. Lakini leo nadhani kila mtu kaamini. Sisi kama Mpira Pesa tulishagundua iko kitu, yule bwana hakuwa sahihi kwetu. Kwa sababu alikuwa ana maneno mengi sana. Hasa tukishafika mechi zetu za Simba na Yanga anaongea sana. Alafu mwisho wa siku zikifika zile mechi anakimbia, anakuwa haonekani. Mwisho wa siku tunakuja mechi tunakuja kupoteza. Hivi Simba ya miaka minne mitano hii si sio watu wa kufungwa na Yanga, si sio watu wa kuomba sare na Yanga. Lakini kumbe ndani kulikuwa na kidudu mtu, na inaonekana kabisa timu yetu, kwa sababu hata watu wa Yanga wenyewe kwa kuonyesha hilo, ikifika mechi yetu uwanjani Yanga hawaji, wanajua ile mechi timu yao haiko vizuri inakufa. Lakini leo Simba ndio tulikuwa tunatafuta sare kwa Yanga, kumbe ndani kuna vidudu mtu. Nawaambia hivi watu wa Simba, tulieni. Yule alikuwa mnafiki. Mnafiki anapoondoka ndo mafanikio yanazidi kufanyikiwa. CEO wetu yuko vizuri na atagundua virusi vyote vilivyokuwa kwenye Simba, ataviondoa, ila na hawapa taarifa. Leo kawaidi Haji kwamba vikombe vyote wao wanabeba. Haji muombaomba mitaani, hamna mtu asojua. Mganga njaa. GSM yule engineer alokabidhiwa mikoba ya Yanga mwaka jana, kawaidi Yanga kwamba msipochukua ubingwa niulizeni mimi, na wametia hela, na yeye ndo alikuwa msimamizi wa kutia hela, analipa wachezaji, analipa posho, analipa kila kitu. Lakini mwisho wa siku bingwa amekuwa nani? Simba. Sasa leo Haji anaenda kuambia Yanga Na nawaambia Yanga, tukitaka mpira wa Tanzania uendelee, basi wanafiki kama hao lazima tutokana nao mbali. Sisi Simba tumuhitaji Haji. Na tulishamkanseli muda tu mrefu, lakini kuna watu wengi walikuwa hawajaligundua hilo. Sasa kwa sababu yeye mwenyewe mtoto wa Alamu katoa kidole juu cha shahada kwamba mimi jamani Alamu, si tunamruhusu aende atakapoenda, lakini Simba ni nguvu moja na sisi ndio tunaoleta mabadiliko ya mpira wa nchi hii. Na kwa mfano tumemtoa Senzo South Africa, wamemshawishi, wamemchukua, tumechukua ubingwa kwa mara ya 4. Tumemwibua Haji vichochoroni alikokuwa anaombaomba na dangadanga, tumekuja kumleta Simba, tumechukua ubingwa kwa mara ya 5 tena tunachukua. Si Haji anaenda kwao, tunachukua tena kwa mara ya 5. Na mwakani tunawapa kirusi kingine kipo pale, tunachukua kwa mara ya 6. Ila sisi na ndo Simba.
Ikitokea Haji Manara anatamani kurudi Simba tena, mtampokea?
Hapana, hapana. Simba sio wanafiki. Umesikia mjomba? Mimi hapa nawaambia watu kila siku, Simba imeandishwa na watu wenye rangi nyeupe, wenye rutuba. Ogopa sana rangi nyeupe mjomba. Ogopa sana wazungu. Ndio hata si wazungu tunajua wako juu yetu sisi. Na hata Mwarabu mweupe na yeye yuko juu yetu sisi. Ogopa sana rangi hiyo nyeupe. Ila sio rangi nyeupe ya kuchovya kama aliyokuwa nayo Haji. Kwa sababu Haji sio rangi nyeupe. Rangi ile Mwenyezi Mungu akakosea tu kaiweka, imepoteza network. Hamna mtu mweupe mnafiki mjomba hata siku moja. Lakini Haji mnafiki.
Okay, hapo hapo. Lakini Haji alikuwa anasema kwamba alikuwa ananyanyaswa, alikuwa anadhihakiwa labda pengine.
Ana njaa. Hamna mtu anomnyanyasa. Haji ana njaa, sio hamna mtu anomnyanyasa. Haji kaanza kupata rutuba akiwa Simba. Semeni ukweli, yani huo ndio ukweli. Haji wakati anakuja Simba mwanzo hali yake oyae, Yanga hao walimchangia hela ya kwenda kumtibu macho. Wewe ile picha unayo? Kavaa kanzu kama mtoto wa ndege. Haji kaja kupata rutuba akiwa Simba, huo ndio ukweli. Hamna mtu asolijua hilo. Sasa tumuone. Wewe hata leo umemuona kabadilika kawa mwekundu. Kapoteza mwelekeo, amekuwa mwekundu. Na bado kwa sababu yeye mnafiki, vilabu hivi vya watu, sisi bado tunaendelea na visomo vyetu ili wanafiki wazidi kutokea. Kisomo tulichofanya Kigoma kimeshamuibua Haji, na bado wengine wanafiki wengine watakuja kutokea. Wanafiki Simba walikuwa wengi tu, washatoka. Nadhani hamna mtu asolijua hilo. Na Haji naye alikuwa mnafiki, alikuwa anatuumiza sana. Katoka leo, wana Simba hatujakasirika, hatujapata mshtuko wowote. Baadhi ya sisi kama Simba la pesa hapa tuko kwenye furaha. Unavyoona furaha yetu hapa, tunafurahi sana Haji kutoka kwenye klabu yetu ya Simba. Huo ndio ukweli. Tumefurahi sana.
Nashukuru. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Kheri.
Heri.
Sogea, panda panda.
Kheri.
Heri, heri, heri.
Habari umezisikia, Haji Manara yuko tena Simba.
Nimefurahi sana kutoka.
Umefurahi vipi yani?
Nimefurahi kwa moyo wangu kutoka kwa sababu tulikuwa na mnafiki ndani ya klabu yetu ya Simba.
Haji Manara alikuwa anahujumu timu?
Alikuwa ana hujumu, sio anaonekana mpaka anajitokeza. Alikuwa na hujumu.
Okay. Pengo la Haji Manara unafikiri nani ataliziba Simba?
Pengo la Haji Manara watu wako kibao. Kwanza hakuna pengo ndani ya Simba. Kwa kuondoka Haji Manara hakuna pengo kabisa. Simba iko shwari na iko vizuri na iko ngangali.
Ikitokea Haji Manara anahitaji kurudi Simba, mnampokea?
Simpokei hata mara moja hata mara mbili.
Kwa nini labda?
Poteza mwelekeo.
Okay. Nashukuru mzee.
Hajielewi.
Nashukuru. Wazee wangu kwema?
Mkwema blaza, kama fresh ndugu yangu.
Kabisa kabisa. Manara mitano tena au?
Eh?
Manara mitano tena.
Tunachukua Simba mitano tena, tunachukua tano tena.
Hivi pengo la Manara unafikiri nani ataliziba pale Simba?
Asi kama Simba kuhusu pengo la Manara tushaachana nalo toka muda, toka siku yetu vua mpalusa kwamba Manara aondoke, Simba tushaziba pengo. Mambo ya Manara kwa Simba sisi tushasahau. Sema tu leo kwa sababu kaenda upande wa pili ndio watu wamekuwa na amsha Manara, lakini kwa upande wa Simba sisi Manara tena hatuna kumbukumbu nayo. Kwa hiyo swala la Manara sisi Simba hatuko nalo tena, tushaachana nalo.
Big time. Mzee, pengo la Manara lakini mtaliona. Pengo la Manara linaonekana Simba.
Simba hakuna pengo la Manara. Simba kama Simba yenyewe ishajibrand, yani Simba ni brand kubwa. Kwa hiyo Manara alikuja Simba kuja kujibrand. Simba sio kama Manara alikuja kuibrand Simba. Simba imekuja, Manara amekuja Simba imekuja kumbrand yeye. Kwa hiyo amepata maarufu, yani ubora, yani alivyotoka Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ujue Mwenyezi Mungu hapa katusaidia. Yule tungeendelea angetupa shida. Kwa hiyo kutoka kwa Manara Simba, yani Simba sasa hivi hata kama usitangaze Simba Day useme, yani tuambie tu mashabiki wa Simba kesho Simba Day tutajaza uwanja, kwa sababu sio wenyewe sasa hivi tunajielewa, Simba yetu tunaielewa. Hatuna promo, hatuhitaji promo, hatuhitaji nini. Kwa hiyo kuondoka kwa Manara, yule alikuwa anapiga mikelele. Kapiga mikelele, mwache ende kawapigie wale, kawaita utopolo sijui nini, waache. Mara Yanga walikuwa wanamuita chizi, kwa hiyo sasa leo wamempokea chizi mwenzao. Kwa hiyo machizi wamekutana sasa. Tutajua sijui kitapatikana nini, ngoja tuangalie.
Okay, nashukuru.
Haya, hamna.
Okay. Okay, nazidi kukata mitaa. Kuna wadau wengine. Jamani, pengo la Haji Manara vipi?
Eh? Pengo? Haji Manara mimi simtaki.
Haumtaki Haji Manara?
Simtaki.
Nini?
Mwache. Simtaki.
Haji Manara vipi unamtaka?
Manara kigeugeu.
Simtaki, mwache aende.
Kigeugeu
Timu yoyote hata Azamu. Hata Lipuli aende.
Manara kigeugeu.
Yeah.
Kamia
Aende.
Yanga anacheza namba ngapi?
Deki zake. Mwambie aende.
Kamia Yanga anacheza namba ngapi?
Asitue. Sisi hatuna pressure sisi. Sisi tunapenda Simba Sports Club.
Hatujapenda wana Simba.
Unapenda Manara kuondoka?
Hatujapenda mzushi.
Hatumpendi Haji Manara, sisi tunapenda timu.
Tunapenda timu.
Yes.
Okay, niko na kiongozi hapa, mzee wangu, inakuwaje?
Sawa vipi?
Heri.
Shwari.
Pole kwanza kwa pigo la Haji Manara kuondoka.
Asante. Hii sio pigo. Kwani Manara kataka yeye kuondoka au si ndo tulimfukuza? Waandishi wa habari mnapokuja kutuhoji lazima muwe mmebeba vitu kwanza. Lazima
Kwa mujibu wa Haji Manara ni kwamba yeye mwenyewe ndo alisimama baada ya kutokuwa sawa na uongozi, baada ya kuonyesha kwamba anachukiwa na CEO wa Simba, akaamua mwenyewe kusimama kujitoa. Hata kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti
alisimama nini?
kuisemea timu.
Chanzo halisi cha Manara kuondoka ni Simba walimpeleleza wakamuona ana makando kando. Kwa hiyo walipojiridhisha wakamsimamisha, na yeye ndo alishindwa kuvumilia akatapika yale aliyokuwa ameyatapika na akashindwa kwenda Kigoma. Kwa hiyo Simba walianza kumfukuza Manara, sio kwa maana kwamba eti sisi tunamhitaji yule. Aliondoka Senzo. Umeelewa? Simba haijatetereka. Si wale watu tulioweka pale tunajua wanafanya kazi gani. Kwa hiyo hatukumchukua Manara eti kwa maana kwamba eti kumfukuza Manara eti kwamba sisi tutatingishika na nini. Hii ni wakati utapita. Senzo aliondoka, wengine wakapiga kelele na nini, tukamwambia we kaa pembeni kwa sababu tayari unaonekana umeshakuwa haueleweki. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuangalia uongozi wetu uko very strong. Kila mtu anawajibika katika nafasi yake. Kama mtu hafai atakwenda kule ambako anaona kunafaa. Si umeelewa? Ndio.
Speak up hapo, Haji Manara alifanya place na waandishi wa habari, alizungumza baadhi ya maneno na akasema kwamba kama haya maneno ni ya uongo basi atokee kiongozi wote wa Simba hawezi kuyapinga, lakini sisi tukaona viongozi wa Simba ama watu wa Simba kuyapinga yale maneno ya Haji Manara. Do you think yale maneno ya Haji Manara alikuwa na ukweli ndani yake, ndio maana pengine mashabiki wa Simba ama viongozi wa Simba walishindwa kumpinga?
Vizuri sana. Swali lako zuri sana. Kwamba yeye aliongea, aliita press. Matarajio ya Simba hawezi akamjibu Manara. Manara mdogo sana kuliko Simba. Alafu mtu mwenye hekima akivuliwa nguo asimami, anachutama. Sasa Simba kumejaa viongozi wenye hekima na busara, hawezi kujibizana na Manara. Mtu mwenye akili, mwenye akili na kukaa na kufikiri yale aliyokuwa anaongea yote, akikaa mtu akichuja anajua kwamba huyu anaongea ni upumbavu tu. Sasa tufikie hatua hata sisi tunokuja kuhoji na kuhojiwa, na hata sisi waandishi wa habari tuwaangalie yule mtu anachokiongea, je, ni cha kweli? Sio, umeelewa? Hivi vitu vipo. Kwa hiyo wakati mwingine propaganda pia inafanyika. Watu wengi tu wameichukua mpira wameupeleka kwenye siasa, au tumechukua wanasiasa tumewaleta kwenye mpira. Itafika hatua hawa wanasiasa wataondoka kwenye mpira. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo si tunaifanya, na hii kazi yetu aliiacha marehemu Magufuli. Hii Simba inanyoosha watu tu, tunakuelekea ni mahala pazuri kuliko tunakotoka.
Angalia kwenye usajili, tumeona Yanga wakisajili wachezaji karibia wanne kutoka timu moja AS Vita, lakini Simba imechukua mmoja kutoka Mari, Amini yule Mali Konete, wamemchukua Sako kutoka Afrika Magharibi, wamemchukua Banda kutoka Afrika ya Kati, Malawi, lakini pia wamechukua wachezaji wengi wengine wakina ule Konete sijui ni Mkongo kutokea Kongo, by Kongo, niko right eh? Tuangalie usajili. Do you think usajili wa Simba na Yanga safari hii upi kapata jembe? Maana Yanga wamechukua wachezaji ambao wana chemistry moja.
Sisi nikwambie tu kwamba tusubirie uwanjani, kwa sababu sisi vyetu ni vitendo zaidi kuliko maneno. Hawa wachezaji, mpira hauchezi Kongo tu peke yake. Umeelewa? We utaona kwamba hapa kuna nini. Mpira hauchezwi Kongo tu peke yake. Sisi tunaangalia wapi kuna mpira, wapi kuna mchezaji. Umeelewa? Wewe kila wakati kuna pengo unaenda Kongo unabeba. Wewe una pengo unaenda Kongo unabeba. Mpira huko Kongo tu peke yake. Ukiangalia historia ya mpira Afrika huwezi ukaukuta Kongo tu. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu hata mtangazaji uangalie. Wewe hapo mwanahabari uangalie, ufikiri, uwaze. Huyu anaenda Kongo kila wakati anafuata nini? Kuna bure kule. Sio, umeelewa?
Speak about hapa kuna tetesi pengine Luis Jose Miquissone kwamba tarehe 29 huenda akashuka katika uwanja wa Jangwani.
Ndio. Hilo halijakuwa rasmi, hatuwezi jua. Sisi tumeshauza, tumeshauzia wahusika mchezaji. Kwa hiyo sisi hatuwezi jua. Waandishi wa habari lazima muwe na nidhamu na hivi vyombo vyetu, kwa sababu wakati mwingine hata nyinyi wanahabari mnaposti vitu ambavyo labda, lakini kwa sababu ujue habari sasa hivi imekuwa biashara, umeelewa? Mnaweza mkaposti mambo ili muingize viewers mpate hela, lakini sisi klabu yetu ishatoa ufafanuzi juu ya hilo. Asante.
Nashukuru kwa time yako.
Tuko pamoja bwana.
Okay, nimepiga story na baadhi ya wadau wa Simba. Sasa story zimekuwa nyingi. I hope kwamba tutegemee hiyo siku ya tarehe 29 ambapo Haji Manara kwanza amesema siku ya kesho wanaenda kutoa jezi ambazo hazina makorokoro mengi. Makorokoro ni nini? Hatuyafahamu mimi na wewe. Sasa tusubiri hayo makorokoro yatakuwaje, lakini pia usiache kusubscribe, kufollow na kutufuatilia Bongo Trend TV. Mimi naitwa Brown Kasamalu Casanova, behind of the camera yuko Mnyamwezi kabisa, naitwa Patrick Kaloli Cheat. Till next time, hapa ni Mpira Pesa Magomeni Mikumi, tawi la Simba Sports Club.
Bongo Trendy TV.